Tunahitaji kusajili watu wengine wawili kutoka nje, wapo tayari, isipokuwa miombi langu kwa wanayanga wote nchi nzima, kuanzia leo tutatoa utaratibu maalum kwamba wanachama na wapenzi wa Yanga nchi nzima tunawapa nafasi kusajili wachezaji wangapi? Wawili. Tunaombeni sana. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati ya utendaji na kwa niaba ya uongozi mzima tunaombeni na sisi tubebe mzigo wa wachezaji wangapi? Wawili. Kwa hiyo kuanzia leo mtapata maelekezo nchi nzima, tuchangie ndani ya maana usajili mwisho tarehe 30 hapo. Kwa hiyo tuna wiki moja tu. Ninachowaomba Watanzania na wanayanga wote, wiki hizi iliyobakia tuchangie pesa kwa ajili ya usajili wa wachezaji wengine wawili wa wapi? Wa nje. Wapo tayari, wanasubiri tuwawezeshe. Sasa hata sisi kama uongozi hatuwezi kila saa kwenda kwa mtu mmoja yule yule. Na bado tuko watu wengi. Kwa hiyo kwa sababu mwaka jana wana Yanga walisajili wachezaji 10 wa nje, hatuwezi kushinda wasajili wachezaji ngapi? Wawili. Kwa hiyo ombi langu kuanzia leo tuanze kujiandaa kuchangia pesa kwa ajili ya wachezaji wawili tunao tayari, hatuwezi kuwataja. Mkifanikisha tutaonyesha pale tarehe ngapi? Tarehe 30. Sasa la mwisho ni kwamba tunahitaji sana.
Nadhani umemsikia Mshindo Msolla akieleza kuhusiana na adhma yao ya kuchangisha mashabiki ili kuweza kulifanikisha swala la kuwasajili wachezaji ambao wanawataka actually hapa, na kwa kiasi kikubwa wamesema kwamba watatoa utaratibu namna ya kuchangia, lakini mwisho wa siku pia ili kuweza kufikia mwafaka wa kile ambacho wao wanakitaka. Manara ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, mtoe hiyo namba ya bakuli fasta, wanasimba msiache kuwachangia hawa ndugu zetu, ila nina swali moja tu, na mishahara itakuwaje sasa? Msisahau kuangalia tafrija ya Simba ambayo ilikuwa inafanyika na ilikuwa ile ya tuzo pale Serena. Halafu nakumbuka yule chawa wao alisema watasajili yoyote kutoka hadi Misri na Egypt. Akaishia hapo huku akiweka emoji vya kudhihaki ama kucheka. Hii ni kauli ambayo kwa kiasi kikubwa imekuja mara baada ya uzinduzi ama kwenye uzinduzi wa siku ya wananchi ambayo kilele kitafikia, na mwisho wa siku wakisema kwamba kuna wachezaji wawili ambao wao kama Yanga wanawataka lakini na wapo tayari, kikubwa ni kuwawezesha, na ili kuweza kuwawezesha basi kuna utaratibu utatolewa na namba ambayo watachangia kuweza kuwasajili wachezaji hao wawili. Nazungumzia mashabiki.
Kocha ameshapatikana. Kocha anaitwa Cedric kutoka Burundi, ambaye sasa hivi yuko anaishi Canada, lakini nadhani kati ya leo na hizi siku mbili anakuja, lakini tayari benchi lake la ufundi lishakamilika. Tulisema hatuwezi kutangaza mpaka mwenyewe afanye nini, awepo. Kwa hiyo ameshiriki mwenyewe kumchagua kocha msaidizi. Kwa hiyo nadhani hii weekend tutampata na wengine wote waliobakia tutakuwa tumeshakamilisha. Kwa hiyo benchi la ufundi lipo, tuna imani kwamba tutafanikiwa, lakini kikubwa ni ile kuwapa support. Asante sana. Mwaka jana nikiri, mimi ni mwalimu, mimi ni kocha kwa miaka 40. Nikiri mwaka jana hatukufanya vizuri kwenye usajili. Na ila tukubali kosa, lakini kosa lile halikuwa la kukusudia. Ilikuwa ni kosa ambalo limekuja tu limetokea kwa sababu tulitoa ruksa kwa benchi la ufundi wafanye usajili. Na mimi nawaambieni, ukishakosea usajili dirisha kubwa, kufanya marekebisho dirisha dogo ni kazi ngumu. Kwa hiyo mwaka huu uliokwisha timu yetu ilikuwa ya kuungaunga. Timu yetu unakwenda uwanjani hujui leo unashinda au unafungwa. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza wenzangu, kamati ya utendaji, kamati mbalimbali. Pale kwenye klabu tuna kamati karibu 8 9. Zile kamati watu wanalaumu, zile kamati hazilipwi, zile kamati wajitolea. Kwa hiyo natoa shukrani ya kwanza kwa wapenzi na wanachama waliunga mkono timu yao pamoja na zile kasoro, lakini pia niwashukuru kamati zote za Yanga, wanajitolea, watu hawalali, hawalipwi, lakini matokeo yake tumejitahidi kuchukua nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili. Na kwa bahati mbaya tulipata mechi mbili za mwisho zilikuwa ni ngumu, na nafikiri nyote mlikuwa ni mashahidi, lakini vijana walipambana na tumechukua nafasi ya pili. Kwa hiyo haikutufurahisha, lakini imetupa kidogo heshima. Tuna imani kwamba nafasi hiyo inaweza kutupa nafasi ya kushiriki mataifa msimu ujao kwenye klabu bingwa ya Afrika. Sasa kwa msimu huu Kwa mwaka jana usajili wetu dirisha dogo hatukuwa na uwezo wa kusajili. Wanachama na wapenzi wa Yanga walishiriki kwa asilimia 100 usajili wa dirisha kubwa wale mwaka jana. Dirisha dogo tulipata usaidizi wa watu wawili. GSM alisajili wachezaji watano na mwanachama mwingine nadhani mnamfahamu Bosco Lingalangala alisajili mchezaji mmoja. Kwa hiyo wale watu wawili walitusaidia, lakini toe shukrani za kipekee tu kwamba GSM hakutuacha pale tu mwaka jana. Baada ya kusaidia usajili wa wachezaji watano, alisaidia kuigharamia timu kambi mpaka leo. Sio kazi rahisi. Kwa hiyo kambi ya klabu yetu mpaka sasa ninapozungumza hapa anagharamia GSM kwa asilimia 100. Lakini kama hiyo haitoshi, mwaka huu kwenye usajili, ninyi wenyewe ni mashahidi, tuliowasajili wazawa wote wana mchango mpya kwenye timu. Tulifanya maamuzi magumu mwaka huu kupunguza wachezaji kwa 16, sio kazi rahisi, lakini tumefanya vile kwa sababu matakwa ya benchi la ufundi yalikuwa ni yale, hali ya timu ilikuwa ndio ile. Kwa hiyo tumetoa wachezaji 16, tutaongeza wachezaji kama 12 mpaka sasa. Kwa hiyo wale wachezaji ambao ni wazawa tunao 7, nadhani wote nafikiri mnawakubali. Tuna Kibwana Shomari, tuna Mustafa, tuna Bakari Nondo Mwamnyeto, tuna Zawadi Mauya, tuna Faridi, tuna Waziri Junior. Sasa niwaambieni tu, sisi hatujawahi kugombea mchezaji na Simba zaidi ya mchezaji mmoja tu, Bakari Mwamnyeto. Tuligombea na Simba na Yanga tulishinda tukamsajili Bakari. Kwa hiyo haya yanayosemwa kwamba tunataka tumchukue sijui wao nani sijui mtu gani sijui Bwalya nani, si kweli. Mtu ambaye sisi tumegombea na Simba ni mchezaji mmoja tu, Bakari Nyundo Mwamnyeto, na tuliwashinda tukamsajili. Kwa hiyo Yanga tembeeni, tembeeni kifua mbele, hatujawahi kushindwa na Simba kugombea mchezaji. Sasa baada ya kusema hayo, wachezaji wote hawa wapya 6, 7 wazawa wote amesajili GSM. Klabu sisi tutachukua mzigo ule wa mshahara, na wachezaji wote hawa watano wa nje wote amesajili na atasajili GSM. Sasa ombi langu tu, mpaka sasa tuna nafasi mbili za wachezaji wa kimataifa. Tumesajili wachezaji wanne wa mbele, namba 7, namba 8, namba 9, namba 10 na namba 6. Tunahitaji kusajili watu wengine wawili kutoka nje, wapo tayari, isipokuwa miombi langu kwa wanayanga wote nchi nzima, kuanzia leo tutatoa utaratibu maalum kwamba wanachama na wapenzi wa Yanga nchi nzima tunawapa nafasi kusajili wachezaji wangapi? Wawili. Tunaombeni sana. Kwa niaba ya kamati ya utendaji na kwa niaba ya uongozi mzima, tunaombeni na sisi tubebe mzigo wa wachezaji wangapi? Wawili. Kwa hiyo kuanzia leo mtapata maelekezo nchi nzima, tuchangie ndani ya maana usajili mwisho tarehe 30 hapo. Kwa hiyo tuna wiki moja tu. Ninachowaomba Watanzania na wanayanga wote, wiki hizi iliyobakia tuchangie pesa kwa ajili ya usajili wa wachezaji wengine wawili wa wapi? Wa nje. Wapo tayari, wanasubiri tuwawezeshe. Kwa sababu sisi kama uongozi hatuwezi kila saa kwenda kwa mtu mmoja yule yule. Na bado tuko watu wengi. Kwa hiyo kwa sababu mwaka jana wanayanga walisajili wachezaji 10 wa nje, hatuwezi kushinda wachezaji ngapi? Wawili. Kwa hiyo ombi langu kuanzia leo tuanze kujiandaa kuchangia pesa kwa ajili ya wachezaji wawili tunao tayari, hatuwezi kuwataja. Mkifanikisha tutaonyesha pale tarehe ngapi? Tarehe 30. Sasa la mwisho ni kwamba tunahitaji sana msimu ujao tufanye vizuri, na malengo yetu kama uongozi ni kuchukua ubingwa wa Tanzania. Sasa hilo litawezekana. Kusajili timu nzuri ni moja, kuwapa mazingira salama ni jingine, lakini mchango wa wapenzi na nani na wananchi tunaohitaji, kwa sababu hatuwezi kushinda kama tukienda mikoani hatufanikiwi. Kwa hiyo ninachokiomba tu, ile dhana ya kwanza kwamba tapeleka timu jirani na wananchi, itaka ifanye kazi safari hii. Kama timu ikija Dodoma tutaka pointi ngapi? Pointi 3.
Mwisho, tunataka tujitahidi msimu unaokuja tujaribu kubadilisha baadhi ya mambo ndani ya uendeshaji wa timu pale. Kwa hiyo sasa hivi mwaka huu kila mchezaji atasaini mkataba wa kanuni na taratibu za kuwa mchezaji wa Yanga. Tumeandaa hizo kanuni kwa kushirikiana na La Liga na Sevilla. Kwa hiyo wote ambao wanasajili mwaka huu lazima kwanza asome na akubali. Lakini la pili tulichoamua ili kuongeza hamasa kwa wachezaji, kuanzia ligi hii kila safari ya timu yetu kwenda mikoani itaongozana na mchezaji mmoja mwandamizi wa zamani, kwa sababu ile itasaidia sana wale mchezaji mwandamizi, atawaeleza nini maana ya Yanga na thamani ya nembo ile, kwa sababu ametumikia klabu. Kwa hiyo tumeona kwamba jambo jingine la kuhamasisha wachezaji wetu hawa na kuwaelekeza, basi kila safari na tuanza kambini. Sababu sasa hivi timu iko kambini, kwa maana wiki ijayo mchezaji mmoja atakaa kambini wapi na wachezaji pale kuwaeleza nini maana ya kuchezea Yanga. Na wakianza kwenda mikoani watafanya wenyewe kwa utaratibu wao, zamu ya mmoja anafanya nini, anatembea anazunguka na timu ili wawasaidie. Mimi na imani kama timu inakwenda Mwanza, wamekwenda na Edibily, nadhani atakuwa na msaada mkubwa wa kuelimisha. Kwa hiyo nadhani hii tumeona kwamba itakuwa ni njia mojawapo ya kuongeza msukumo wa nini kwa vijana kule kujituma. Ni jambo jema kumtumia mtu ambaye ameucheza na ameucheza kwa mafanikio na kwa nidhamu. Akienda wale atatusaidia. Mimi binafsi huyu kijana mimi namuita kijana, of course yeye sasa ni mtu mzima. Nilianza kumfahamu Edibily akiwa anasoma shule sekondari. Mimi nilikuwa ni mwalimu wa Milambo ya Tabora. Na mechi yetu ya kwanza mimi nilikuwa natumia Milambo. Mechi ya kwetu ya kwanza ya ligi kuu, kama sio kama nakumbuka, tulicheza Biashara na Milambo, uwanja wa Mwadui. Huyu kijana alikuwa ni balaa. Nakumbuka sana beki wangu namba 2 alikuwa Jombe Ayubu kwa Sakwasa. Sasa walikuwa na namba ile wanapishana watu wawili, yeye na mwenzake Msonga. Sasa kwa sababu ya uwezo wa Edibily, yule beki wangu Jombe alipigwa chenga kama mtoto. Akaja nje akaniambia, mwalimu, naomba muingize Msonga. Nikamwambia bwana, wewe ni mwehu, mzee Msonga ameumia yuko Tabora. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na uwezo. Kwa wale ambao walimuona mtu kama huyu, na mimi pale kambini naenda karibu kila siku. Huwa nilikuwa nawaambia winga yule Sibomana tumemwacha. Nilikuwa nawaambia hivi, wewe Yanga ishakuwa na mawinga hapa tishio nchi nzima na Afrika. Nilikuwa namtolea mfano wa huyu bwana, hivi unakuwaje wewe winga hata cross moja hakuna, winga upunguzi beki. Sasa akiweta wakisafiri na mtu kama yule atatusaidia kuweza kuwaelekeza wale vijana.
On the right side. Mwenyekiti wa kamati ya hamasa na mjumbe wa kamati ya utendaji Bwana Bounce akaa pembeni kidogo, picha zipigwe. Mwenyekiti subiri usikate, nataka uturn around wakuone, yani yes, kule kule upande ule kule, yani simama kama ule, turn around mwenyekiti. Naam, baada ya hiyo moja, mbili.